Yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa 1:01 kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga, akaniambia, Babalevo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret, kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kaa usikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi. So inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, kwa lazima uwe na moyo pia kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, ya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riski inapatikana, hataki kujidisturb mwenyewe. Maana yake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Unaelewa vizuri? So nikamwambia punguza tempa, ishi maisha yako, ushapata riski, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja mimi na Harmonize ambayo ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki, kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Unaelewa vizuri, wasanii wako wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Okay, kesi umeshaifuta.
Mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu. Na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa unakugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini mmesettle, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, hela zote zitatumika. Lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani atakuwa amesimama.
What if asipozilipa hizo gharama kwa sababu alikiri labda utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi, asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani tu.
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza, kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Babalevo kumkandamiza Harmonize, wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Babalevo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo niliyeshambuliwa, sio yeye. Mimi Yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi ili aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa 1 kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia moja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga, akaniambia, Babalevo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret, kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kaa usikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi, so inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, kwa lazima uwe na moyo pia kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, ya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riski inapatikana, hataki kujidisturb mwenyewe. Maanake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Umeelewa vizuri? So nikamwambia punguza tempa, ishi maisha yako, ushapata riski, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja mimi na Harmonize ambayo ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki, kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Umeelewa vizuri? Wasanii wako wengi, sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Okay, kesi umeshaifuta.
Mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu, na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa unakugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini mmesettle, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika, lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani yatakuwa yamesimama.
What if asipozilipa hizo gharama kwa sababu alikiri labda utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi, asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani tu?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza, kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Babalevo kumkandamiza Harmonize, wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Babalevo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo niliyeshambuliwa, sio yeye. Mimi.